Uamuzi wa serikali wa kuongeza idadi ya shule za upili za kitaifa ni wazo lililopokewa vyema na wadau katika sekta ya elimu kufuatia kilio cha wengi waliofungiwa nje ya shule za kitaifa mwaka huu licha ya kufuzu vyema. Lakini Kanisa Katoliki leo hii lina maoni tofauti kuhusiana na uamuzi huu wa Wizara ya Elimu wa kuteua shule 87 za mkoa kuwa za kitaifa na kuongezwa kwa zile 18 ambazo zipo kwa sasa na hivi kujumuisha shule za kitaifa kuwa 105, na kulalama kuwa hawakuhusishwa kamwe licha ya kuwa washikadau wakubwa katika sekta ya elimu. Wakizungumza na wanahabari asubuhi ya leo, maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Askofu Maurice Crowley alisema kuwa shule 20 kwa zile 87 zinazopendekezwa kuwa za kitaifa ni za Kanisa Katoliki na kushangaa ni kwa nini hawakuhusishwa.
The Catholic Church proposes 1. The Ministry of Education considered renaming the proposed national schools as centres of excellence. These schools should use the ministry's proposed criterion of admission, 40% from the country, 40% from the county, and 20% from the local community.
Na kuongeza kuwa shule hizi za Kikatoliki hutengewa wanafunzi kutoka eneo fulani ambapo shule hiyo imejengwa pamoja na watoto maskini kutoka eneo hilo, na iwapo zitageuzwa kuwa za kitaifa basi wengi watafungiwa nje.
Fikiria shule iliyo Turkana ikifanywa kitaifa, ina maana kwamba sisi tunaotoka Mombasa, tunaotoka Nairobi, tumeenda huku tumechukua nafasi zao, na wale wa kule hawawezi kuja kwenda Mombasa kwa sababu hawana uwezo wa kihela. Kwa hivyo ni njia ya kusema kwamba jambo hili lifikiriwe kwa undani zaidi, tushirikishe makanisa na sio Katoliki peke yake, makanisa yote ambao yanahusiana na mambo ya elimu.
Wametoa mwito kwa serikali kuhakikisha kuwa karo itakuwa ya afueni kwa wasiojiweza na kutaka uongozi wa serikali za kaunti kusimamia shule hizi 105 za kitaifa kabla hata ya Wizara ya Elimu kuingilia kati. Carol Nderi, KTN Leo.